Kama 1 ama 2-1. Sitashtuka yani kuona ushindi wa Chelsea pale dhidi ya Man City. Ni nini wanataka
Kwa hivyo kwa mtazamo wako Chelsea inakwenda kuipiga Man City.
Lakini si kwa mabao mengi. 2-1 hivi itakuwa iko sawa tu.
Lakini ni kuweke sawa kiongozi, Chelsea ikinapocheza na timu kubwa Chelsea huwa inalala. Na maana Man City timu ndogo.
Chelsea ya lini? Chelsea ya lini ndugu yangu? Kunayo Chelsea ya sasa ambayo inaongozwa na Frank Lampard.
Si Chelsea imepigwa magoli 4 ufunguzi wa ligi.
Ufunguzi tu, ufunguzi tu.
Hata baadaye si bado tuliwafinya ukutani.
Timu imeimarika sasa hivi.
Ukutani bado juzi tuliwafinya. Chelsea ni timu ya kuboronga anytime wanacheza na timu kubwa.
Timu imeimarika. Wacha tusubiri tuangalie.
Okay, all said and done. All said and done. Itakuwa na itafanyika.
Itafanyika.
Tunapozungumza, ningekuwa nataka pia unipatie ratiba kabisa na standing ya ligi ya KPL. Manake jana Alan Wanga wa Kakamega Homeboys akaweka picha kabisa akisema not the results we wanted but all is good.
Ndio. Ndio.
Walikuwa wanacheza na Kogalo jana. Mimi nikamuuliza what result did you expect? This is serikali.
Sasa inatokea kwamba chairman wa Kakamega Homeboys alikuwa amezungumza vibaya sana kabla ya mchezo huo, akisema kwamba Gor Mahia hata waende London warudi tutawapiga.
Ndio.
Sasa katika mchezo wa jana ilikuwa baina ya Gor Mahia na Cleophas Shimanyula, president wa Kakamega Homeboys.
Kakamega Homeboys.
Aliongea sana.
Aliongea vibaya na jana akapigwa magoli 3 pale Kisumu
Ndio.
Matatu kwa ngapi?
kwa bila.
Basi wachia hapo.
Kama hapo. Lakini Gor Mahia inasemekana kwamba ina waganga sana.
Waganguzi chungu nzima.
Si waganga tu, ni walimu wa waganga.